Left drive pivot drill. Shooters right. Fire! 1 2. Fire! 1 2. Fire! 1 2. Fire! 1 2.
Kwa jina naitwa Alex Mkama, kamishna msaidizi wa polisi, ni kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro. Leo tulikuwa na mwendelezo wa mazoezi. In fact hawa ni askari renki ya wakaguzi, wamekuwa na mazoezi kwa muda mrefu. Kwa hiyo tulikuwa tunahitimisha mazoezi yetu. Na si kwamba tunahitimisha tunamaliza, isipokuwa ni mwendelezo tu wa mazoezi ambayo tumekuwa nayo karibia mwaka mzima. Na hii ni falsafa ya mkuu wa jeshi ambaye ametuelekeza, ametoa maelekezo ya kufanya mafunzo darasani, lakini kwa njia ya vitendo. Kwa hiyo unayoona haya ambayo umeona wanafanya hapa, wana demonstrate, ni yale mafunzo ambayo wamekuwa wakifundishwa kwa muda wa mwezi mmoja sasa. Sasa wanahitimu. Kwa hiyo walikuwa wanatuonyesha namna gani ambavyo wameiva. Kwa hiyo tunampongeza mkuu wa jeshi kwa kutoa hii program au kutoa haya maelekezo kwa ajili ya kuwajengea ukakamavu wa askari. Na kama unavyoona hao wana umri mkubwa, lakini ukiwaangalia ni kama vijana vile. Na yote ni kwa sababu ya mazoezi. Na wamekuwa na mfululizo wa mazoezi na bado tutaendelea kuwa na mazoezi haya. Lakini pia hii ni kutoa ujumbe kwa jamii kwamba sisi kazi yetu ni kulinda usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo tunafanya mazoezi haya kusudi kupata ule umahiri, sio kuwatisha, lakini kwa ajili ya kupata umahiri wa kufanya shughuli zetu, kwa sababu shughuli zetu sisi ni za kidharura. Kwa hiyo zinahitaji muda wote tuwe katika hali ya ukakamavu. Kwa hiyo tunachokifanya hivi hatutaki kutisha jamii, lakini tunataka tuwaambie tu sisi watu wao ambao wametuajiri kwa ajili ya kuwalinda, tuko imara na tunaendelea kujitunza kusudi tuweze kukabiliana na matukio yale ya uhalifu. Tunachoomba kutoka kwao ni hilo ushirikiano. Hivi tunajenga utimamu wa akili, tunajenga utimamu wa tabia na ukakamavu kusudi tuweze kushirikiana nao vizuri. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano kutoka kwao, washirikiane vizuri. Wengi wao hawa ni wakaguzi wa kata. Miongoni mwa mafunzo waliopewa ni namna gani ya kujenga mahusiano mazuri na wananchi, namna gani ya kuwa na discipline wanapokuwa na nini huko wanapofanya shughuli zao kule kwa wananchi, lakini namna gani ya kuwa wavumilivu wanapokuwa na wananchi, kwa sababu mara nyingi matukio yanatokea katika mazingira magumu. Sasa ni namna gani wao watakuwa wavumilivu kwenye mazingira magumu, ndicho tulichokuwa tunawajengea. Kwa hiyo tunategemea ile falsafa ya mkuu wa jeshi ya kufanya kazi kwa nidhamu, haki, weledi na uadilifu itakuwa ndio msingi wa mafanikio yetu, inakwenda kufanikiwa. Hao walikuwa ni askari 117, ni wakaguzi kwa renki ya ukaguzi, na hao wametoka kwenye wilaya zote za mkoa huu wa Morogoro. Kwa hiyo kwa pamoja tumekuwa na mazoezi haya pamoja. Sasa hivi basi ni muda wao kidogo wa kupumzika, lakini wapo wengine ambao ni awamu ya 4 inaendelea na mafunzo, wenyewe watakaa miezi miwili kwa sababu wenyewe walichelewa kidogo kuanza, kwa hiyo wanakaa miezi miwili.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Zuena Mwita. Mimi ni mhitimu wa mafunzo haya ya utayari, lakini pia ni mkaguzi wa kata ya Lukobe. Kwa kupitia mafunzo haya tumejifunza mambo mengi. Mafunzo haya yametufanya, kwanza yametujengea uwezo wa sisi kuwa imara katika utendaji wetu wa kazi, lakini pia tutakapotoka hapa tuna imani yale tuliyojifunza hapa yatakwenda kuwa chachu ya utendaji wetu wa kazi kule tunakokuelekea. Kwa mfano mimi kwenye kata yangu tuna vile vikundi vya ulinzi shirikishi ambavyo tutakwenda kuzungumza nao na kuwapa kile ambacho tumekipata hapa ili kuimarisha ulinzi kwenye maeneo yetu.
Mimi naitwa Assistant Inspector Safiri Peter Huseni. Mimi ni askari polisi lakini ni mkaguzi wa kata ya Chamwino. Katika mazoezi haya yanayoendelea ambayo leo tunahitimisha, mimi nimeshiriki katika sehemu mbili. Nimecheza paredi lakini nimecheza onyesho la pivot. Lakini kimsingi maonyesho haya ni desturi kwa askari. Ni mazoezi kwa ajili ya kujenga ukakamavu, lakini ni kwa ajili vile vile ya kuleta nidhamu. Na tunakusudia kwa kuwa asilimia kubwa waliofanya haya mazoezi ni wakaguzi wa kata. Na unajua kama jiografia ya Morogoro jinsi ilivyo, ni milima, mabonde. Kwa hiyo lazima askari huyu kila muda awe na afya njema. Kwa hiyo tunaamini mazoezi haya yataimarisha utendaji wao wa kazi za polisi jamii huko katika kata zao, kwa maana watakuwa imara na wataweza kuhudumia wananchi kwa weledi na uadilifu wa kutosha, kama kauli mbiu yetu inavyosema kwamba ni haki, nidhamu, weledi na uadilifu ndio msingi wa mafanikio yetu. Kwa hiyo lazima Sisi kama jeshi la polisi, sisi kama askari, muda wote tuwe na mazoezi, tuwe imara, tuwe na nidhamu ya hali ya juu, ili kule tunakofanya kazi na wananchi, basi wananchi wakaone kweli huyu ni askari. Askari utamwona akiwa anatembea, askari utamwona katika ulaji wake, askari utamwona katika tabia zake. Kwa hiyo tunaamini haya mazoezi ambayo afande ametusimamia yatatujengea uadilifu wa kutosha, yatatupa ukakamavu wa kutosha. Kwa hiyo tukirudi kwenye kata kule, tutafanya kazi kwa kiwango cha juu kuliko kile cha mwanzo.